Ndugu yetu siku ya leo. Huyu ndugu yetu ni ndugu ambaye ni shujaa sana, ndugu ambaye yeye is a strategist, yule ambaye kwa viongozi hapa Central ni viongozi ambao wako na msimamo nao huona mbele. Ndio siku ya leo nikasema mpaka nikue hapa. Nataka kuambia watu wa Central, naenda straight kwa point. Watu wa Central, mimi nimekuwa na nyinyi rafiki yenu kwa muda mwingi sana, tangu wakati wa rafiki yangu Mheshimiwa Mwai Kibaki. Jua watu wa Central wako na msimamo, ni watu ambao hawawezi kupelekwa hivi. Nashangaa sana Mheshimiwa Kuria, when you are away, when you are away, kuna maneno ambayo ilifanyika huku nitoboe. Kuna maneno ambayo imefanyika mpaka mwenyewe Livondo nashindwa ni nini, Central inaenda wapi? Kitu cha kwanza Wakenya mjui, lakini leo Pastor alisema vile David alirudi alipata kama wana wa Israeli wanaumia, na akasema tukomboe nchi. Kuna visa mbili vimefanyika Kenya hii, na nyinyi watu wa Central mnaangalia. Wakenya wananungunika tu, wanasema saa yote, wanasema saseme kwa nini walikosana na mwenyewe na mwingine. Kama wewe uko na ndugu yako, uko na rafiki yako, na yeye anataka kuweka chini akuangushe na ndege mara mbili, utamsamea? Nitoboe, utamsamea? Rais alikuwa anatoka Kisumu ya kwanza, rais alikuwa anaenda America through Dubai, ndege ikarudishwa Kenya, alikuwa anataka kuangushwa chini, na sisi tunacheka tu. Watu wa Central, nataka kumwambia siku ya leo, nataka kumwambia siku ya leo nikimalizia, nyinyi ni marafiki zangu, lakini nyinyi ni wengi. Msipokuwa pamoja mutapigwa mshale ambaye mtapona after 50 years.
Haya, Chief Whip, tukaribie. Karibia. Haya, Livondo tosha sasa.
Mmesikia?
Livondo tosha.
Mmesikia?